TV, we believe in change. Asante.
Kwamba nihakikishe nakuwa hapa. Ninatumia rai kuwaonyesha kwamba vijana wengine, rai yangu kwamba wamuige Malula, kwamba inawezekana hata kama hujapata ajira kwenye nafasi yoyote, lakini kuna uwezekano wa kupambana na kufuzu kwenye maisha yako na ukajitambua. Leo Malula anafungua televisheni yake. Amekuja naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, kwa niaba ya ofisi ya waziri mkuu. Lakini waziri mkuu mnafahamu anafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana ni jambo kubwa, anaajiri watu na litaendelea kufanya kazi, itatoa taarifa kwa umma, lakini pia wananchi wa Shinyanga tunapaswa kujivunia vijana wetu wenye akili kama hawa ambao wanaenda kutoa fursa za ajira na mitaji, lakini pia ambao wanaweza kubuni kitu ambacho kikawagusa Watanzania walio wengi. Kwa ni jambo la kujivunia na nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani Zamda kwa sababu unaona yeye pia amekuwa hand to hand na Malula kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Na mimi kama mbunge wake najivunia vijana wa aina hii na nimeendelea kumpa support na nitaendelea kumpa support kuhakikisha anafika mbali zaidi. Na bado tuna online TV, bado tutakuwa na television, lakini tutakuwa na radio, tutakuwa na hii itakuwa ni kampuni. Hata wanasema hata mchicha ulianza nini, mbuyu ulianza kama mchicha, lakini sisi tumeanzia mbuyu, hatujaanzia mchicha. Kuwa na online TV sio jambo la kitoto. Kwa tumeanzia mbuyu. Sasa tunategemea tutakuwa kwenye mbuyu, tutaenda zaidi ya mbuyu. Na kwa maana hiyo kwamba ni kwamba haya mambo yanawezekana. Leo unaona maelfu ya watu ambao wamekuja kwenye uzinduzi wa televisheni, maana yake wanakubali, wanaelewa, wanathamini kazi inayofanywa. Lakini pia wema wa Mungu kama umesikia wimbo Kifungo cha Giza na thamani ya Mwenyezi Mungu, ukimpa maisha yako na ukaamini katika kufanya kazi, sio kulalamika, kuchapa kazi na kujiamini na kusimamia misingi, kuwa na ndoto, kuwa na mtazamo chanya na kutumia fursa zinazotolewa na serikali, lakini pia na jamii, unaweza utatoboa. Mimi mwenyewe unaelewa maisha yangu wanaoyajua, sijanyanyuka hapa kama kobe aliyewekwa juu ya mti. Nimepambana, ni kupambana, maisha ni kupambana, inawezekana.
Okay, ni kushukuru sana lakini ni kuahidi ya kwamba huko ndani kuna jambo kubwa zaidi. Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana, naona unanichelewesha kwa sababu tutakuwa leo na mambo mengi, uzinduzi, mahafla, mafataki yatabomolewa hapa, manini, mapilau. Sasa msitumulike sana mpaka poda ikakauka. Twende ndani tukafanya kazi.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Malula TV, we believe in change. Asante.